Ikiwa unazungumza na Mkenya, njia bora zaidi ya kufanya utafiti ni ipi? Manake ya kwanza pengine utauliza wale ambao wamewahi fanya kazi nayo, lakini ile njia ama ile hatua ambayo mnunuaji anastahili kuchukua ili kuhakikisha kwamba anapata habari njema ama habari ya ukweli itakuwa ni ipi?
Naam, ni kweli njia ni nyingi, Nancy, za kufanya utafiti. Manake mwanzo kabisa wale viongozi ambao unafanya biashara nao ni wana Kenya. Na pia katika sehemu nyingi kuna hata vyombo vya serikali, kuna watu kama machifu, kuna maofisi nyingi. Unaweza kwenda uulize kama ni chifu wa area hiyo, hawa watu ni watu gani, wanajulikana hapa ama hawajulikani. Na bila shaka kama hawa watu wameshawahi kuhadaa watu, utajua lile ya kwanza. Lakini cha muhimu sana, ile kampuni ambayo unataka kuwekeza naye lazima iwe na uwazi hata kwako wewe mwenyewe. Kama ni ile shamba, wakikwambia kwa mfano shamba iko upande wa fulani, lazima waulize, mnaweza kunionyesha ile hati miliki ya hilo shamba? Manake wakati ule sio wewe hununui ile shamba yote, hili shamba mnanunua mkiwa wengi. Kwa hivyo kile cheti wanaweza kukupatia. Siku hizi serikali imerahisisha mambo. Siku moja tu unaenda kwa wizara, unafanyiwa search, unaambiwa hii cheti inamilikiwa na kampuni fulani ama na mtu fulani. Sasa kuanzia hapo hata ukiwekeza unajua kwamba kile ambacho unawekeza kwa sababu yake kiko halali.